Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya furaha sana. Leo tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2023 kwa kalenda ya Kiislamu ni mwezi 10 mfungo 3 mwaka 1444. Siku ya leo, siku ya Alhamisi, kama mlivyoshuhudia, mamia kwa maelfu ya Waislamu wamemiminika katika uwanja huu wa Nyamagana jijini Mwanza kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Eid al-Adha. Na nyote mmekuwa mashahidi mkusanyiko mkubwa katika swala katika misikiti yetu yote 300 karibu na 22 katika mkoa wa Mwanza. Ukipita mitaani huko kila mahala, kila msikiti umefurika. Na hii ni kama tunatuma message kwa Watanzania. Kuna watu wamekuwa na maswali mengi kwamba kwa nini leo kuna watu wameswali, kesho wameswali. Uislamu ni dini ambayo inatoa uhuru katika mawazo, uhuru katika kujieleza, uhuru katika kuamua, lakini Uislamu ni dini inayotaka nidhamu na adabu. Wito wangu ni kuwaomba wale wote ambao wanaokeuka utaratibu tuliojiwekea, kwa sababu utaratibu wetu tunalo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Baraza Kuu ndio umbrella, ndio Supreme Council ya Waislamu katika nchi hii. Ni vizuri kuwa na heshima, na tumefafanua katika hutuba hapa kwamba tunaposema swala zima la Arafa, kuungana na watu walioko Saudi Arabia. Idi hii sio idi ya Arafa, idi hii sio idi ya Hija, hii ni idi ya kuchinja na ina historia yake. Historia yake ni toka Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, ambayo sisi tunaitakidi kama Waislamu. Aliyetaka kuchinjwa alikuwa Nabiullahi Ismail, mtoto wa mama mjakazi anaitwa Hajira. Sasa ukitokea huko, idi hii ilikuwepo, furaha hii ilikuwepo. Mtume akaja akaisunisha mwaka wa pili wa yeye kuhamia Madina. Hija imefaradhiwa mwaka wa 9. Sasa ukisema kuungana, wale waliofunga wakati wa Mtume walikuwa wanaungana na nani? Lakini ukizungumzia habari ya teknolojia kwamba teknolojia sasa hivi tunaona vitu, Uislamu hauendeshwi na teknolojia. Lazima ufahamu Uislamu unasimamia teknolojia. Eleza vizuri, Uislamu hauendeshwi na teknolojia, Uislamu unasimamia teknolojia. Nitakupa mfano mdogo. Leo hukumu ya kukaa eda mtu aliyefiwa au eda ya talaka ni kwa sababu ya kuangalia mimba. Miongoni mwa sababu ni kuangalia, je, ameachwa na mimba? Teknolojia ilipotufikisha, mimba inajulikana hata ya siku moja, hata ya sekunde inajulikana. Kwa hiyo hukumu ya eda tuiondoe kwa sababu kuna teknolojia. Teknolojia haiwezi kututoa katika misingi ya dini. Tusima, ndicho nilichokuwa nakieleza kwenye hutuba. Na sisi Waislamu tusikubali mgawanyiko. Watu walifanikiwa kuwafanya Waislamu wagawanyike, wafarakane, tutukanane. Tusikubali kurudi kufarakana, kutukanana, kuvunjiana heshima. Chini ya Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali amewaunganisha Waislamu wa madhehebu yote, taasisi zote. Muhimu tuchunge adabu na sheria na nidhamu ya dini yetu. Hatuwezi kuwa wote makambare. Tusiwe kama kambare. Kambare baba ana ndevu, mtoto ana ndevu, shangazi ana ndevu. Anatakiwa mmoja wetu awe mkubwa ili nchi iwe na amani. Lazima kuwa kuna mkubwa kwenye mpira, ndio maana iko TFF. Kuna mkubwa kwenye vyama vya siasa, kiko chama tawala. Kuna mkubwa kwenye dini ya Kiislamu, iko BAKWATA. Kuna mkubwa kwenye Kristo, kuna CCT, kuna TAC, kuna CDA. Haya ni ndio wakubwa wanaoongoza kwenye dini na ndio washauri wa serikali kwenye mambo mbalimbali. Jambo la pili ambalo tumeligusa hapa ni swala zima la maadili. Tumezungumzia habari ya maadili, kama mnavyoona mmomonyoko wa maadili. Tumewahusia Waislamu kwenda kulea vizuri. Kumekuwa na tatizo watu wanawafuga watoto badala ya kuwalea. Mtoto anaweza kurudi nyumbani saa 2 usiku na mzazi wala asiwe na habari wala asiulize. Anaweza kuuliza juu ya mnyama, yani mbuzi, kuku kuchelewa kurudi, lakini hawezi kuuliza kuhusu mtoto. Janga la ushoga ni kubwa, janga la ubaradhuli ni kubwa, na tumewaambia hapa Mtume anasema amelaaniwa yeyote anayefanya matendo hayo, mfanyaji na mfanyiwa wote wanalaaniwa na Mungu. Kwa hiyo tumewaomba Waislamu wanapoondoka kwenye sala ya Idi, mkakati, na ukumbuke huu ndio mwisho wa mwaka kwa kalenda ya Kiislamu. Mkakati wetu ni kwamba tunaingia kwenye mwaka mpya wa Kiislamu, tuwe tumehakikisha kwamba tumepiga vita ushoga na kuiombea nchi yetu. Mungu aendelee kuibariki na kuitilia neema hii nchi ya Tanzania. Tukiwa na mashoga, tukiwa na wafanyaji na wafanyiwa, nchi hii haiwezi kupata baraka. Baraka zitatokana na kuwa wacha Mungu. Lakini katika leo siku ya kuchinja, tunatoka hapa kwenda kuchinja. Wanyama wanaochinjwa tumesema ni wanne, ni ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Lakini ngamia unaweza wakachanga watu 7, ng'ombe wanaweza wakachanga watu 7, lakini kondoo na mbuzi ni mtu mmoja. Nachoomba hapa ni kwamba tuzingatie kwamba ile michango yetu, yani uchinjaji wetu, tuchinje wanyama walio Kwanza miliki yetu, lakini waliosalimika na aibu, haja katika sikio, hajachunwa, hajafanywa hivi, awe asiwe mkondefu, tuchinje na tuwagawie Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa fursa hii nawatakia Waislamu na Watanzania wote Eid Mubarak.